Watu wanaweza kukashifu kwa kashfa mbalimbali, lakini hawezi wakachukua matendo yako mema, kwa sababu haijalishi watakavyokuelezea, ila bado utapendwa na wale wale wanaokujua vizuri zaidi. Mimi ni official Memorial_255 na hii hapa ni Marechal TV. Asante kwa ambao umesha subscribe, na kama bado huja subscribe, hapo chini kuna kibata chekundu, bonyeza subscribe, bonyeza pia alama ya kengele kwa ajili ya kupata update zetu kila siku na kwa wakati pia. Leo kwa mara nyingine tena tumeingia kitaani, tunaenda kupiga story kama kawaida yetu na washikaji vijana, tujue kipi kina happen kitaa. Right, wewe ungana na paka mwisho, najua utaenda kuenjoy, utaenda kufurahi. Leo lazima pachimbike. Raise kwaje?
Salama.
Harakati.
Yeah.
Jina
Naitwa Wabiake Ernest.
nani?
Wabiake Ernest.
Wabiake Ernest.
Yeah.
Sasa kidogo, mbona kidogo umejitenga? Tunaona mechi lakini kidogo umejitenga. Kwa nini umekaa nyuma ya wengine?
Mawazo ni mengi sana.
Mauzo ni mengi sana.
Yeah.
Unazingatia mauzo.
Yeah.
Huwa ni jezi gani ukiona mtoto wa kiume ameivaa unahisi kuwa ame left group?
Nasema sawa, sijakuelewa vizuri hapo.
Huwa ni jezi gani ukiona mwanaume ameivaa unahisi kuwa kama ame left group?
Hiyo swali limekuwa ngumu kwangu.
Imekuwa swali gumu kwa.
Yeah.
Hapo uko mshabiki wa timu gani?
Excellent.
Excellent.
Yeah.
Mechi mbili za mwisho kucheza mlichezaje?
Mimi sio mpenzi sana, ila ni mshabiki, so sio nawafuatilia sana.
Right.
Yeah.
Guys, huyu ni mshabiki wa Excella, lakini nakwambia mechi mbili za Excella ambazo amecheza hapo nyuma hajui matokeo. Tunaenda kwa mwamba mwingine. Oya, anakuaje? Amekimbia. Brother, vipi?
Safi.
Harakati.
Fresh.
Mishe zinasemaje?
Tunashukuru.
Naona kidogo umetulia.
Ya, natulia zangu hapa brother.
Jina nani?
Naitwa Butros.
Utos.
Ya.
Hapo ni mshabiki wa timu gani?
Hapa mimi sina
Excellent, sema kweli.
Hapa mimi sina timu.
Una timu. Ila ni mpenzi mfuatiliaji wa soka hapa kambini.
Ndio.
Wanitajie marefali watatu hapa kambini.
Hamna.
Mshabiki mwingine, kuna mwingine hapa ameweza kutuangusha. Yeye ni mshabiki wa soka la hapa kwetu nyumbani, lakini marefali watatu bana ameshindwa kuwataja. Kuna mzee mwingine hapa amevalia kikofia chekundu na jezi fulani hivi. Ya mzee, mzee shao.
Swahili sike.
Kiswahili. Kawaida si hicho kibembe.
Bembe sawa. Ebembe bondwe.
Ameweza kuzingua huyu. Kuna mwingine hapa amevalia kikofia kama Mondi Diamond Platnumz. Mwingine na anakata. Kwa nini hivyo lakini? Kijana vipi?
Ndo haswa sasa.
Watu wote wanakata. Watu wote wameweza kukata. Ila kuna brother mwingine hapa. Brother vipi? Naye ameweza kukata. Hapa kuna namna, inabidi tuame state. Hapa inabidi tuame state. Baadhi ya wengi wana kabla ya Zanzibar kucheza na Excella. Excella alikuwa amecheza, alikuwa ametangulia amecheza na timu gani nyingine tofauti?
Aigle Noir.
Tunacheza na nani?
Aigle Noir.
Matokeo alikuwaje?
Bila bila, wakaenda kwenye mikojo ya penalty.
Nikutajie mchezaji ambaye amevaa jezi nambari 6 mgongoni, jina lake.
Fei Toto.
Hey Toto. Yes.
Kwa jina maarufu Mandela.
Mandela. Wewe ni jezi gani ukiona mwanaume ameivaa unahisi kuwa kama ame left group?
Eti
Ni jezi gani ukiona mtoto wa kiume ameivaa unahisi kuwa kama ame left group?
Miami.
Miami. Kwa nini Miami?
Inapendwa sana watoto wa kike.
Miami inapendwa sana na watoto wa kike. Kuna mshikaji mwingine hapa. Brother vipi?
Safi.
Harakati.
Nipo.
Naona umevaa red.
Ndio.
Wewe ni mshabiki wa timu gani hapa?
Hapa mimi ni mshabiki wa Excellent.
Mshabiki wa Excella.
Ndio.
Kidogo mnajibeba.
Sio kwamba tunajibeba. Yaani ukienda kwenye makongo wa hii timu wenye historia yao ndio sisi.
Nyie ndio nyinyi.
Na maana ukienda kwenye wale wachezaji ambao wanajulikana kwenye timu kwamba makongwe wa timu ndio sisi, tumekuwa wastaafu sasa hivi.
Kwa siku ya leo mmejipanga vipi na hii mechi ya siku ya leo?
Mechi ya leo ni matokeo, lakini ushindi ni lazima kama unavyoona, kama tulivyoanza kutangulia, hiyo ni kawaida.
Kama nilivyoongea na baadhi ya mashabiki wenu walisema kwamba mechi ya kwanza mliweza kugawa sare ya 1-1. Huwa mlifelia wapi kwa mechi mlioweza kugawa kwenye sare ya bao 1-1?
Ni mchezo, unajua kwenye mchezo lazima kila timu inakuja inaandaa ushindi. Matokeo ya kwamba tunaweza kudroni inatokea uwanjani, lakini mara nyingi kila mpambanaji anapoenda vitani anaenda kupambana ili ashinde. Kwa hiyo ilitokea tukaanza kufungwa, mwisho wa siku tukagomboa dakika za majeruhi, tukaweza kufanikisha kwenda draw 1-1. Kwa hiyo ndio kawaida ya mchezo.
Right. Unafuatilia soka hapa kwetu nyumbani?
Mara moja moja.
Sio sana.
Nafuatilia sana.
Nitajie marefali watatu hapa kwetu nyumbani.
Marefari watatu hapa nyumbani. Kuna refari kama Valante, yupo nanili nani huyu? Mbona hata jina lake nataka kunikimbia. Tunamuita sana nanili huyu Jemba Jemba. Yupo nanili huyu, kuna jina fulani tunamuita kule kwetu nimelisahau, nani Mwenda Pole. Na wengine majina yao bado yamenitoka tu kidogo, ila nawajua tu baadhi.
Yeah. Yeah. Brother anakwambia kweli anafuatilia soka ya hapa kwetu nyumbani. Ni maswali ambayo wengi walikuwa wanashindwa, lakini brother ameweza kufaulu kirahisi. Huwa ni jezi gani ukiona mwanaume ameivaa huwa unahisi kuwa kama ame left group?
Jezi ambao naipenda kuona mwanaume amevaa mimi ni Barcelona, kwa kuwa mimi ni mshabiki wa Barcelona.
Ni jezi gani sasa ukiona mwanamke ameivaa au mwanaume yeyote ule akiivaa unahisi kuwa kama ame left group?
Al Nassr.
Alinasi. Kwa nini Alinasi?
Maana wanawake wengi wanazivaa hizo jezi, ndio maana hata mimi sizipendi.
Sio. Shukrani brother. Kuna washikaji wengine hapa. Kuna mtu ambaye amevaa jezi ya Barcelona, kuna mwingine ambaye amevaa jezi ya Real Madrid. Watani naweza kusema acha nikae kwa upande wa mbele ili tuweze kuwaona vizuri. Brother vipi?
Safi kwema.
Kwa harakati.
Fresh tu.
Kofia nyekundu hapo umezingatia.
Kama kawaida.
Na jezi ya Barca. Siku hizi mnashenyeta.
Kwa kawaida yangu bwana.
Wewe ni mshabiki wa Barca?
Wa Barca.
Kitambulishe kwanza kwa kufahamu.
Kwa jina naitwa Kaskile Elias.
Asili Alias.
Ndio.
Hii mchezaji wa Barca ambaye amevaa namba 27 mgongoni anaitwa nani?
Zaidi sana siwezi kufahamu.
Hawezi kujua. Na ni mshabiki wa Barca.
Ndio. Ambao
Anafuatia soka hapa kwetu nyumbani.
soka
Hapa kwetu nyumbani.
hapa nyumbani hivi.
Yeah.
Hapa kambini ya Ruhusu.
Ndio.
Ndio.
Nitajie marefali watatu ambao unawafahamu.
Wala siwezi kufahamu.
Hawezi kujua.
Namfahamu tu nani ndo nani huyo. Mwenda mpole.
Mwenda pole. Yeye anafuatilia mwenda pole, anamkubali tu, anamjua mwenda pole. Kwa marefali wengine hawajui. Kuna washikaji mwingine hapo amevaa kijezi cha Barca, cha Madrid, so inakuwaje?
Fresh bro.
Harakati.
Fresh kabisa.
Naona una watch match hapa.
Na watch kabisa.
Sasa vipi hapa kati ya hizi timu mbili, kati ya D3 na Excel, uko mshabiki wa timu gani?
Mimi nakuja tu kuangalia tu, so mimi si mshabiki wa timu yote ile hapa. Yeah.
Ila wewe ni mshabiki wa timu ya Madrid.
Mimi hapana. Mimi navaa tu kawaida tu. Ni nguo kama nyingine.
Ni nguo kama nyingine.
Yeah.
Kwa ni jezi gani ambayo hauwezi kaivaa?
Mimi navaa jezi yote ile kwa sababu ni nguo. Yaani nikivaa mimi najistiri mwili wangu. Yeah.
Kwa ni jezi gani ukiona mwanaume ameivaa unahisi kuwa kama vile ame left group?
Eti?
Ni jezi gani ukimwona mtoto wa kiume ameivaa unahisi kuwa kama vile ame left group?
Hapana, kuna.
Kila jezi unavaa.
Mimi navaa ni nguo tu.
Hata upewe Crefisa.
Mimi hapa sasa hiyo, so mimi si nikaivaa.
Sasa kwa nini?
Hayo ni nguo ya wanawake kabisa. Ni wanavaa sana siku hizi.
Ni nguo ya wanawake Crefisa. Au sio?
Yeah.
Guys, shukrani sana. Kuna mademu ambao wako kwa mbali, kwa mbali tunawazumu. Na Yesu unawaona. Kila tunafikia. Tunaenda kupiga rasi moja mitatu. Sisi inakuwaje? Sister vipi? Mzima?
Sisi ni wamke wa watu, nyinyi hapana kuja kichwa kichwa.
Hawa ni wake wa mtu. Bwana. Masisi wameweza kuzingua, lakini tunaendelea. Kuna mshikaji mwingine hapa na bicycle. Inakuwaje?
Swali.
Harakati.
Nzuri tu.
Jina?
Juma.
Unaitwa Juma?
Yeah.
Juma nani?
Ukipenda niita Juma Elias.
Juma Elias.
Yeah.
Kidogo hapo upo kwenye mechi, upo mshabiki wa timu gani kati ya hizi mbili ambazo zinazocheza hapa?
Ya kwanza mimi sijui timu ambazo zinacheza. So nimefika tu, nilikuwa kwenye harakati zangu.
Kwa kwenye harakati zako.
Yeah.
Hapa nina jezi mbili, hapa nina zawadi ya jezi mbili. Kuna jezi ya Al Nassr, kuna jezi ya Crefisa. Unapita na ipi?
Napita na ipi? Al Nassr.
Kwa nini Al Nassr? Usipitie Crefisa.
Ah, mimi sizipita na Crefisa naona.
Kwa nini?
Kwa sababu hiyo Crefisa napita na wanawake, unakuta mademu ndio wanatembea nazo.
Right. Kwa hiyo ni jezi gani ambayo ukiona mwanaume ameivaa unahisi kuwa kama sasa ame left group?
Crefisa.
Crefisa.
Yeah.
Kwa hiyo mademu anatumia sana.
Sana Crefisa ni kama dera.
Ni kama dela.
Dera. Yeah.
Oh, guys, unasikia mshikaji anakuambia jezi ya Crefisa ni kama dela. Ungana nami tupo kitani, tunazidi kupiga story na washikaji na masela hapa. Kuna watu ambao kidogo hapa wanapandisha ubishi, kuna mwingine kwa nyuma amevaa jezi ambayo imeandikwa Wababe CD Hash. Wewe inakuwaje?
Safi.
Harakati.
Kama kawaida.
Nyama kidogo naona umevaa namba 7 mgongoni.
Nyama. Ya.
Kwa nini umevaa namba 7?
Ah, ni nguo tu.
Ni nguo tu.
Ya.
Hapa nina zawadi mbili. Kuna jezi ya Crefisa na kuna jezi ya Al Nassr, unapita na ipi?
Ya professional.
Crefisa pamoja na Al Nassr.
Naweza nikapita tu na Al Nassr.
Kwa nini?
Kwa sababu ni kuna mchezaji mkubwa ambaye mimi naweza nika mind ya.
Alright.
Ya.
Wale jezi gani ukiona mtoto wa kiume ameivaa unahisi kuwa kama vile ame left group?
Kufanyaje?
Ni jezi gani ukimwona mtoto wa kiume ameivaa unahisi kuwa kama vile ame left group?
Ni jezi ya Inter Miami.
Kwa nini?
Kwa sababu wasichana sana ndio wanazoea sana kuivaa hizo jezi.
Alright. Unafuatilia sana hapa kwetu nyumbani?
Kufanya nini?
Sana hapa kwetu nyumbani.
Sifuatilii sana.
Mpira hapa kwetu nyumbani.
Ya, hapa mpira hapo fresh.
Hapo fresh.
Hapo nyama sana.
Unyama sana.
Nyama sana.
Vipi, nitajie marefali watano wa hapa kwetu nyumbani?
Ya, kuna ila nafahamu tu wachache na sifahamu sana. Na nafahamu tu Mwenda Pole, Valante na Modest. Ya, ndongo ambaye mimi nafahamu.
Basi.
Ya, basi hao.
Geza anakuambia anajua zake kwa soka hapa kwetu nyumbani, lakini anajua marefali watatu tu. Mwenda Pole kidogo amekuwa the first sana, kila mmoja anamuonea, anaonekana kuwa ni nani bora zaidi. Brother, vipi?
Kwema.
Harakati.
Alembe.
Nyama.
Oleo.
Kama kawa.
Inahusiana na nini moja?
Moja inahusiana na nini? Moja hapo anakuambia ukitaka kuhojiana naye au ukitaka kufanya naye challenge hadi umpe taarifa. Yeye yupo fresh. Vijana wanaonekana kukimbia, lakini mimi bado niko hapa kusogezea kila kinachojiri kitaani. Official Memorial _255 ndio jina langu na hii hapa ni Marechal TV, ila usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Na nyuma kama sijamsahau Justin, kama Justin ndio yuko nyuma ya kamera.